Kamwe baada ya papato papato nyingi, dakika za jioni kabisa, hatimaye alama tatu kileleni.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, ilikuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. KMC ni timu ngumu na ndio maana sio kila timu inaweza kushinda dhidi ya KMC. Hawa ambao wanaitwa wakubwa wenzetu wote mnajua matokeo yao dhidi ya KMC. Kwa hiyo Young Africans tumepambana dhidi ya timu ngumu na tumepata ushindi leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine leo tumeshuhudia mabadiliko kwenye kikosi cha Yanga kuanzia kwenye baadhi ya mabeki lakini mpaka kwenye safu ya ushambuliaji. Hii kwako kama afisa habari, pengine unaweza kuambia lolote mashabiki, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaanza kuhusiana na Mayele.
Mayele alipata majeraha kwenye mazoezi ya mwisho na daktari akashauri apumzike kwa sababu ya kutokurisk kumkosa kwenye michezo inayofuatia, kwa sababu tuna fixture ngumu. Tumeweza na KMC hapa, timu inatakiwa isafiri kwenda Mwanza kwa ajili ya mechi ya away dhidi ya Geita, alafu baada ya hapo tutakuwa na mchezo wa shirikisho dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo sio rahisi na timu inapambana sana kisha tunapata matokeo matatu, matokeo ya point tatu, na ndio maana kuna rotation inafanyika na tunajaribu kulinda pia afya za wachezaji wetu.
Leo pengine KMC umezungumza kwamba walitoa sare na Simba lakini pia wakamfunga Azam FC. Kwenu nyie leo ulikuwa na ushindani wa namna gani?
KMC ni timu ngumu. KMC ni timu ngumu sana. Tactically wanaandaliwa vizuri, lakini pia wana wachezaji wazuri. Timu yao ukiangalia hivi mchezaji mmoja mmoja unaona kuna quality ya kutosha. Kwa hiyo ilihitaji kupambana nao kupata alama tatu, na ndio maana imekuwa ngumu kwa wengine kushindwa kuzipata. Sio, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi alama tatu na tunarudisha pongezi za kutosha kwa wachezaji wetu.
Ali, jana ulitangaza kwamba itakapofika dakika 43 kipindi cha kwanza basi mashabiki unaomba wasimame na wampigie makofi Profesa Nabi, na hilo likafanyika. Kwanza zungumza na mashabiki ambao wamefanya kitendo hiki, walikuwa pengine muda wote wanaangalia tu saa, muda wote wanaangalia muda.
Ni kweli mashabiki wa Yanga wana upendo sana na kocha wao, wana upendo na benchi lao la ufundi, na ndio maana wame respond very positive. Wote walikuwa wanakuja na kila mmoja alikuwa anaangalia dakika yake ili dakika ile isipite. Kwa hiyo niwashukuru kwa hilo na niwaambie mechi ya Mwanza dhidi ya Geita leo tumepata unbeaten 44, dakika 44 pia tutakuwa tuna jambo pale Mwanza mpaka zifike 90, yani mpaka tumalize dakika 90 hizi.
Mnaziendeleza. Watu wanasema kwamba mnahesabu tu hizi za hapa ndani, kwani msihesabu na za nje Ali?
Sasa kwani unbeaten tunazungumza michezo ya ligi ndugu yangu, wewe umeshindwa hata kujibu hilo. Hii ni michezo ya ligi.
Wanasema msihesabu za ligi tu, pengine mhesabu na nyingine.
Wao wakihesabu wanaishiaga wapi hao wanaosema?
Ali, tunashuhudia hapa huu uzi sidhani kama ni wa Young Africans huu.
Uzi wa Azam FC bwana.
Kwa nini upo kwenye nafasi yako?
Ndugu yangu Hashimu Ibwe amekuja leo uwanjani, nilimuona hapa, sijui yuko wapi. Amekuja Hashimu Ibwe hapa.
Ameshakimbia?
Amenialika kesho Benjamin Mkapa. Amesema ndugu yangu kuna mazungumzo nitayafanya, naomba uje, na ameniletea jezi.
Kesho unafanya mazungumzo?
Amesema kuna mazungumzo, sijui anafanya mazungumzo gani. Yeye kaniambia kuna mazungumzo tutayafanya kesho Benjamin Mkapa, naomba uje.
Hashim naye ameanza huko. Mazungumzo au kuna dabi hapa Mzizima inapigwa?
Sijui, yeye kanialika tu nije kuna mazungumzo.
Kwa hiyo utakuja.
Kwa hiyo mimi ni mtu muungwana, nitakuja kwa ajili ya kushuhudia mazungumzo.
Na utavaa uzi wa Azam.
Nitavaa uzi wa Azam FC. Simealikwa, nasi nimepewa jezi, kwa nini nisivae?
Na kesho utakuwa upande wa Azam.
Hapana, mimi sina timu, timu yangu ni Yanga, ila mimi nataka tajiri afurahi.
Tajiri ya furahi.
Tajiri afurahi. Haiwezi mtu akawekeza mahela yote haya kwenye mpira alafu anakosa raha.
Itakuwa rahisi.
Tajiri lazima afurahi. Kwa hiyo
Itakuwa rahisi miamba miwili inakutana tena kesho.
miamba ipi hiyo?
Simba na Azam.
Mwamba ni huyu alimfunga KMC leo.
Mwamba ni nani?
Hamna miamba miwili. Mwamba ni mmoja na mwamba ndio huyu kamfunga KMC leo.
Ali, nafikiri mchezo ambao unafuata kwa Dar es Salaam Young Africans ambao ni mkubwa sana ni dhidi ya Club Africain ambao sasa utakuwa ni wa shirikisho. Hali ipoje ya kikosi? Nataka kufahamu kama afisa habari, tujuze wachezaji pendwa na nyota. Leo hii hatujaona Fiston Kalala Mayele hayupo ndani ya nyumba. Hebu tuambie, pengine kuelekea mchezo huo tunaweza tukamuona Fiston Kalala Mayele na wachezaji wengine ambao ni nyota lakini pia ni vipenzi vya mashabiki wa Yanga.
Kwanza mashabiki wa Yanga wanawapenda wachezaji wao wote. Hakuna nyota wala kipenzi kwa wengine kushinda mwingine. Kilichotokea kwa Mayele leo, amepata injury kwenye mazoezi ya mwisho yaliyofanyika jana. Daktari akashauri asitumike kwenye mchezo wa leo kwa kumweka na tahadhari ya kutokupata injury kubwa zaidi. Kwa hiyo Young Africa tunaamini tuna timu ya madaktari ambao wako very professional na wanajua kazi yao na wanapambana kulinda afya za wachezaji wetu. Kwa hivyo kuwa kwa Mayele, imekuwa kwa Juma, imekuwa pia wakina Aucho, tumewapumzisha kuhakikisha wana recover vizuri. Tumetoka kwenye mchezo mkubwa wa dabi, mechi ilikuwa na intensity, ungetegemea kuona hizo injury, lakini tunaamini kwenye mchezo unaofuata kama daktari atathibitisha wako tayari kutumika, basi kazi itabakia kwa Profesa Nabi kuangalia mipango yake na kuweza kuwatumia.
Yanga Simba ilicheza na Azam ikatoa sare ya magoli 2-2. Kesho Azam inakwenda kucheza na Simba pia, lakini pia Yanga isha kucheza na Simba pia na ikatoa 2-2, sorry. Isha kucheza na Simba ikatoa 2-2.
Azam, yes.
Yes.
Azam Yanga Simba 1-1, Simba 2-2.
Asante kwa kunirekebisha. Imekuwa kama kuweza kumgombania Azam kuwa ndo kama mtani mkubwa, ama dhidi ya Azam ndo kama kusema kwamba hii ndo inakuwa dabi ya Mzizima. Yanga anapokutana na Azam anasema hii ndo dabi kubwa. Simba akikutana na Azam anasema hii ndo dabi kubwa. Pengine labda hii inaleta tafsiri gani?
Hapana, mimi nikwambie very clear kabisa. Dabi kubwa nchi hii ni Kariakoo Dabi. Hakuna dabi nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Kuna michezo mingine mikubwa, ndio hii unakuja Yanga dhidi ya Azam, Simba dhidi ya Azam. Lakini inapoitwa dabi, hiyo mechi ni Young Africans dhidi ya Simba Sports.
Mnawaendea vipi Geita Gold?
Tuna tahadhari kubwa sana. Tumewaona leo wamecheza vizuri na wamepata matokeo mazuri, na hapa naungana na kocha wa Yanga Princess. Bwana wa Tanzania wanataka wajue tumechezea juzi goli 2-0.
Si nini tena? Timu gani?
Timu yako Yanga Princess, na mashabiki wakasema kocha aondolewe. Kwa hiyo tunaomba utoe neno lako kuelekea kwenye maandalizi ya msimu mpya.
Msemaji, ligi imeanza.
Ligi haijaanza
Mwezi wa 11 inaanza.
Tumefunga mechi gani?
ya kina Hisani na Simba. Ndio kuna kufungwa alafu kuna kufungwa na Simba.
Ilikuwa inahusu nini? Kwa mnataka kufukuza kocha.
Mashabiki wamesema unaona wewe una neno gani kwa mashabiki?
Yaani kocha unamwasesi kocha kwenye mechi ya kirafiki.
Sasa unanioji mimi, unawaambia mashabiki?
Wewe si msemaji wa timu?
Wajibu mashabiki. Maana mashabiki wameleta maoni yao, bwana kocha bwana
Tajibu watu wangapi? Labda mtafute msemaji wangu.
Tutajibu.
Labda mtafute msemaji wangu. Yaani kwa
Bwana mimi nimwambie hapa Tanzania kwamba tumepoteza mechi ya Hisani ile, kocha wetu mkuu alikuwa na majukumu ya kimataifa.
Mimi kwanza nimefurahi.
Pengine umwambie experience ulioipata huko kombe la dunia.
Bana, malizana naye.
Madam, mwambie experience ulioipata.
Malizana naye kwanza. Anasema amefurahi kufungwa.
Subiri basi kwanza niulize kwa nini nimefurahi.
Sasa muulizeni kwa nini?
Subiri, Ali Kamwe usiondoke. Sikiliza. Wanasema hivi, ili ujue panapovuja lazima inyeshe kwanza. Sawa? Pengine ningeweza kushinda ile mechi halafu ingenipa kichwa kwamba tayari nishatengeneza timu yangu. Kwa kupoteza ule mchezo umeniamsha kuona kwamba kuna mapungufu ambayo yapo kwenye timu natakiwa nifanye kazi kabla ligi haijaanza.
Sahihi.
Kwa hiyo kufungwa kule kunatupa sisi changamoto ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Hata wachezaji watashindwa sasa kuvimba kichwa kwamba sisi tushamaliza, kwamba tumeshinda ile mechi tunaonekana tayari tumemaliza.
Sahihi.
Kwa hiyo kwangu mimi na matokeo ambayo sijachukulia mabaya, ni mabaya kwa sababu tumefungwa na mtani, lakini nimechukulia ni sehemu ya mchezo ambayo atanipa mimi fursa sasa kutengeneza timu yangu kwa ajili ya msimu ujao.
Umekuja na experience ya kombe la dunia huko, pengine wape tahadhari kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake.
Hapana, siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi nishakuwa bora kabla hata ile kombe la dunia.
Tela.
Tajiri wa Ahmed Ally wewe umhesabi.
Nimesema tajiri ambaye amewekeza kwenye mpira wetu hawezi kuwa anapata stress kila siku. Apate raha, na raha kama Mungu atajalia ikipatikana kesho itakuwa jambo la kheri, inshallah.
Ally Kamwe, shukrani.
Asante bwana.
Jamani, naombeni mimi.